Maulidi ni kumsifu Mtume na kumbainisha Mtume, kisha kutawasal kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili Mola atuhifadhi na atuhifadhie sisi wenyewe nafsi zetu na vijana zetu na wajukuu zetu na dini yetu haswa. Sasa kwa vile kwa kuwa nimeshiriwa pia kidogo tutoe kilma, ni kwamba haya maulidi lengo lake ni kuwaombea Mungu waliotangulia mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tuliobakia pia Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya kheri, atuepushie hasad. Lakini huyu tulomsifu hapa tumemsifu sifa nyingi, tena Kiswahili kimeeleweka, ila tu nataka tuambie vijana zetu na nafsi zetu na walioko yuletu, wakati hunu si wakati wa kulala. Kitambo tumeambiwa talabul ilmi faridhatun, kutafuta elimu ni faradhi ya lazima ala kulli muslimin. Muslima haimo kwenye hadithi, lakini hutiwa ili wanawake wasifikirie na wao hawamo. Hadithi yenyewe imeenda talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin, kutafuta elimu ni lazima kwa kila Muislamu. Na elimu ya kutafuta ni elimu mbili, ni elimu ya kumuiwa Mola na elimu ya kujitatua wewe katika maisha. Kuna mkoloni ambao tuembete na utufuete, yani nyakure, naye ni mzungu. Mzungu utufuete, wafuete wa Arabu ashawapata, wafuete wa Afrika amewapata nusu, lakini wafuete atakawapate kamili. Wahindi amewatoa Amerika, ametolewa Wahindi, Amerika ya Wahindi. Wao nena Waislamu magaidi, lakini magaidi wakubwa ni wazungu. Na katika wazungu magaidi wakubwa ni Mayahudi, Waisraeli na Trump. Hao ndo magaidi. Kwa hivyo tukiambiwa Sheikh Abudi ngaidi, magaidi ni wao. Hilo mpaka tulielewe. Leo nitaka kutoa kazi moja tu hapa. Vijana mlioko, wakati wa raha umekwisha, wakati wa waungwana umepita. Wazee wetu hawa walikuwa wakitulisha sisi wa kutegemea bahari na mikoko. Mikoko tumefungiwa, bahari tumebaniwa. Hata tumekuwa 200,000, sio 120,000. Tumeambiwa sasa bahari si yenu nyinyi, ya wazungu. Tumeambiwa. Lakini tunataka tufanye kampeni moja muhimu kama tumpenda kweli huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndugu zetu wa Kristo, hawa ndugu zetu wa Kristo ni ndugu zetu na ni Waafrika wendani wetu. Hata wale wazungu ambao ni Wakristo, si wale Freemason, manake wako Freemason katika marais wako, mfano marais wa Saudia, marais wa Qatar, sehemu nyingine, hawa ni Freemason. Msifikirie mkiwanaongea msikitini mkafikiria Waislamu. Hakuna. Hakuna mwenye moyo wa dini au moyo wa kibinadamu ambaye ashuhudia haya mambo yanayoendelea ulimwenguni akapata usingizi usiku au akala chakula akashiba. Angalia ni wazungu, angalia ni simu, msiangalie upuzi tu. Angalia ni simu wazungu walivyochamka, wale Wakristo. Wakristo wazungu ambao walikuwa muamini Mola wao hawali wakashiba. Utaona ukiangalia hata TikTok pia utamwona mtu ameweka chakula, lakini akikumbuka kuna kijana akiankulwa Amina, akiankulwa Halima, akiankulwa Ismaili, Ismaili akizungu hao, lakini chakula humpalia akawa hawezi kula. Kwa nini si twala twashiba? Maharusi siku hizi umekuwa na makesha na upuzi mwingi na ulanisi, uhanifi. Wakati uono umekwisha. Wale waliostarehe tu wateni, wale mashoga mahanifi ni bahati yao waliipata. Lakini sasa yao sisi tunatakikana tujue kwamba tukilala tulale na hamu, tukiamka tuamke na hamu. Lengo nataka tuwafahamishe hawa ndugu zetu wa Kristo kwamba dini ya Mwenyezi Mungu ni moja, nayo ni Uislamu. Yeo tutoe moya tu, ingiani nyote katika internet mwandike Biblia, Matendo ya Mitume 3:13. 3:13. Asema hakuna Mungu ila Mungu mmoja tu. Manake andikwa Kimombasa. Kama kwa kiamu tumefasiri sisi tungenena hakuna Mungu ila Mungu mmoja tu. Lugha yetu ina thamani. Hakuna Mungu ila Mungu mmoja tu, lakini kwenye Biblia kwa sababu imefasiriwa Kitanzania, ila Mungu mmoja tu, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Matendo 3:13. Hii ndio dini ya Mungu. Hii ndio iliyoletwa na Taurati, Taurati ya Musa, sio Taurati ya Mayahudi ambao wenyewe wameita Talmud. Taurati hii haina thamani. Na Wakristo wakenda kule Jerusalem kutemewa mate, kupiwa mate, kudharauliwa, Mwanzo akionekana mtu Mwafrika, hata wale wa Ethiopia waliotukuliwa na Mayahudi kwenda kule kutumwa, akishawekwa mbembe. Yale mabomu ya kia mwanzo wapata wao Afrika, wale Mayahudi wako nyuma. Lakini Mola ni mkubwa, tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya huyu kipenzi chetu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, tutopoe, tutopoe akili zetu, tutopoe nafsi zetu, utuwekee nyuma ubinafsi wetu. Mimi nikiwa mwalimu wa dini ni iwe nina kazi nimepewa, nikiwa mwalimu, nikiwa chifu mfano, manake ndo nilimwona mbele, ayue kwamba ni kazi amepewa. Akiwa ni governor ayue ni kazi amepewa, sio binafsi. Na ukikosewa wewe mtu mmoja, subiri, usiharibie watu wote. Wewe mtu mmoja ukikosewa ama pengine hukuelewa ulilofanyiwa, usituharibie moyo wetu, usituchafulie jina letu. Sisi inshallah taala Mwenyezi Mungu atupe uwezo tuikomboe, tuinusuru bila ubinafsi. Nikimwona kijana unaandaa jirani, ni ate mimi kula, mimi nimekula asubuhi, ule hayala kutoka asubuhi, nimwatie na yeye ale. Ndio huyu mtume tumemtaya hapa, yote yote tumeyataya Kiswahili. Mtume alikuwa akimukhini Fatima Zahra radhiallahu anha, walipokuwa hupatikana mateka wale Mayahudi wakitekwa, Waarabu wale makafiri, kila mmoja akigawanyiwa, wale kipewa mtumwa, wale kipewa kijakazi. Fatima mume wake Saidina Ali bin Abi Talib amwambia, nenda kwa babako na wewe, mbona huyu utuweka sisi nyuma? Mtume huyo ambaye si Trump. Trump binti yake amemwatia mambo ya kurithi, ikiwa ni mwingine rais wa huku, manake tukachukua hatua, mabinti zao ndo huangalia na ziana zao. Lakini mtume alimwambia Fatima, nitakupa jambo zuri zaidi, nitakupa jambo zuri zaidi. Ukilala usiku wakati kulala wewe na mume wako, leta tasbih, yaitwa tasbihu Zahra, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Fatima mwambia babake, ya abati, yani mikono hii imekatika kwa kusaga ngano, manake chakula chao ilikuwa ngano, ndo wakaishi vizuri, wakaishi kama waungwana. Na sisi tutakula zitu za kutoka uzunguni, muallabati za ziboksi na nini, na bei yake ni hizo. Trump hutupandishia ushuru kila siku. Ala kulli hali, lengo la hapa leo ni baada ya kumsifu Mtume, kuombea Mungu aliotangulia mbele ya Mola. Ni hiyo kazi mwanzo, kila Muislamu ahakikishe amempata rafiki yake Mkristo, amwambie kwamba dini ya Mola ni dini moja. Alikuya Musa, Moses, kisha akaya Yesu ambaye Nabii Isa, kisha amekuwa Muhammad kuhitimisha, na Yesu atarudi.
Sallu ala Muhammad.
Na hiyo matendo tumeona ni 3:13. Kila mmoja akiingia kwenye simu hiyo, badala ya kuchat tufanye ni chat hiyo. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.